Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Katika mtiririko wa darasa hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya mpaka tukuwa tunaendelea na tunazitoa clips hizi kila siku ili watu wengi wapate faida. Inshallah khairi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba man qaraa suratun nas wa suratul falaq thalatha marrat, mtu yeyote atakayesema kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq mara tatu wakati wa kulala, basi a'adhahu Allahu min kulli bala'in wa shaytan, Mwenyezi Mungu anakukinga na kila balaa la usiku huo na kila shetani mbaya, Mwenyezi Mungu anakukinga nao. Unapotaka kulala ukisoma kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na mabalaa yote na mpaka usubuhi unapofika. Ukifanya hivyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri katika usingizi wako mpaka asubuhi. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, man qaraa suratul ikhlas, mtu yoyote atakayesoma suratul ikhlas baada salatul isha, baada ya sala ya isha, ashara marat, mara 10 ukasoma ikhlasi baada ya sala ya isha, basi yaj'alu Allahu nura fi qabrihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nuru katika kaburi lako siku utakapofariki dunia, hali ya kuwa ulikuwa ukisoma kul huwallahu ahad mara tatu wakati wa baada ya sala ya isha, basi kwenye kaburi lako utakuwa na nuru. Tusiache kusoma ikhlas hizi na hizi muadhataini mbili, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na nuru katika makaburi yetu. Tukifanya hivyo inshallah, nafikiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na mambo mazuri hapa duniani na kesho akhera. Usikose kufuatilia katika kipindi kinachokuja, channel inayokuja, ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri na upate mengi sana kutoka katika hii channel yetu mpya. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe mpaka siku ya Kiyama tuwe pamoja, atufufue pamoja na annabiyin minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.